Wachezaji wetu wa zamani wakiwa wanakuja, tumepata ugeni mzito, ugeni ambao kwa kweli mwanzoni tulikuwa tunautaraji, lakini kwa majukumu aliyokuwa nayo akamtuma mwakilishi, lakini akaona haitoshi. Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro yuko ndani ya nyumba. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutenga muda wako pamoja na majukumu mengi. Lakini wakati huo, wakati tunawasubiri wachezaji wetu waje, kwa heshima na taadhima nimepokea ujumbe kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Yupo kwenye jukumu kubwa na ameniomba niusome ujumbe huu kwa sauti ili wanachama waliokuwa hapa wausikie. Mheshimiwa Waziri Mkuu anasema hongereni sana kwa kuandaa mkutano mkuu wa wanachama. Ni busara ya hali ya juu kuwa na mkutano huo. Niko kwenye kikao cha kamati kuu ya sensa kitaifa ya pande mbili za muungano, nami ni mwenyekiti kitaifa. Nifikishie salamu zangu za pongezi kwa uongozi, wanachama na wachezaji kuendelea kuimarisha umoja, mshikamano na kikosi chetu cha miaka mitatu cha ubingwa mfululizo. Mwaka huu mmefanya vizuri zaidi. Hongereni sana. Waambie klabu zetu zinatutegemea kuhamasisha umma katika kupanga na kutekeleza hasa kwenye michezo, ikiwa ni kuunga mkono jitihada za serikali na Mheshimiwa Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kila laheri msimu ujao, naamini wengine hasa watani watajifunza kutoka kwenu. Amin. Ujumbe kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Nimeufikisha kama ulivyoandikwa. Asanteni. Nichukue fursa hii sasa Ali kuwatambulisha, na ningetamani kila mmoja aje mbele aje.